Tukirejelea ile taarifa ya awali kuhusiana na ule mswada tata ambao unakisiwa kugandamiza uhuru wa wanahabari, basi Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa katu hatotia kidole mswada huo hadi vipengee vilivyo na utata viweze kurekebishwa. Amesema serikali yake haitogandamiza vyombo vya habari, lakini pia uhuru wa wanahabari sharti uandamane na uwajibikaji. Kiongozi wa walio wengi bungeni Adan Duale amesema atakutana na washikadau katika sekta ya habari wiki ijayo ili kuupiga msasa mswada huo ili kuondoa vipengee vinavyolenga kuhujumu uhuru wa wanahabari na vilivyo kinyume na katiba.
Hatua ya wabunge siku ya Alhamisi kupitisha mswada unaolenga kuelekeza sekta ya habari na mawasiliano ilipokea upinzani mkubwa baada ya wao kupenyeza vipengee vinavyolenga kuhujumu wanahabari na wamiliki wa vyombo vya habari. Mswada huu mbishi umepingwa vikali na wadau kwenye sekta ya habari.
Hiyo bunge si ya Jubilee pekee. You know, when the former prime minister stands, and I hope tomorrow he's not going to call a press conference or a parliamentary group, because his members of parliament were in the house when we were passing.
Sasa Duale amesema kuna haja ya kutathmini tena mswada huo.
The media is a serious investor, is a serious investment, just like the power, just like roads, just like the port. So tutasema sisi tukiwa bunge, viongozi wa bunge, kamati ya bunge, tutakaa na washikadau wa media and other stakeholders, tutashauriana ili sisi wote tuende mbele kuboresha na kutengeneza sheria ambaye inafaa Wakenya na haihitilifiani kabisa na katiba.
Baada ya wabunge wachache kupitisha mswada huo, zamu ilikuwa ya Rais Uhuru Kenyatta kuweka sahihi, kupendekeza marekebisho kufanywa au hata kudinda kuweka sahihi. Hii hapa rai ya rais kuhusu mswada huo.
Ikifika kwangu tutayaangalia pamoja sisi zote, na tuhakikishe ya kwamba kama kuna marekebisho ambayo inatakikana tutayafanya kulingana na katiba yetu, na ndio tuweze kuendelea pamoja na tujenge taifa letu pamoja.
Amesema serikali yake haina nia ya kugandamiza vyombo vya habari.
Mambo ya kusema media gagging, sisi hatuko huko. Mimi kwanza nimezoea kutukanwa na hawa kila siku, hata siku hizi hata mtu ajali. Kwa hivyo ile kitu ambayo ni muhimu ni ya kwamba uhuru unakuja pamoja na responsibility, na hiyo responsibility lazima waichunge.
Kando na hayo, rais amesema yeye na naibu wake hawatayumbishwa na kesi za ICC.
Tuendelee kuomba Mungu wetu atuongoze. Huo upepo mbaya ambao unajaribu kuja kutuharibia taifa letu la Kenya upotee kama huu upepo tunaona sasa, iende kabisa. Sheitani huyu ashindwe.
Katika eneo hili la Mashuru ndiko Rais Uhuru Kenyatta alifika kusherehekea na jamii ya Wamasai katika tendo la kihistoria ambapo kwa mara ya kwanza tangu tujipatie uhuru mwanamke ameteuliwa kama mbunge. Rais alichukua fursa hii pia kuhakikishia Wakenya kuwa serikali yake haina nia ya kugandamiza vyombo vya habari. Kutoka eneo hili la Kajiado, mimi ni Patrick Amimo.